Kujifanya wewe online TV nini nini, tena nakuja hapa kwenye online.
Kuna kitu ambacho mimi nimejiuliza sana. Siku ya kibao kata cha Zuchu hakukuwa na wasanii, kulikuwa kuna watu tu wa kawaida. Tukija kwenye kibao kata cha Nandy, asilimia kubwa ni wasanii wengi kuliko watu wa kawaida. Inakuwaje hii?
Kiukweli
Huku mastaa huku watu wa kawaida. Kuna namna kama Zuchu kajitenga hivi na mastaa wenzio.
hajajitenga. Upande wa Zuchu ni kwamba labda angetakiwa aje Ludiva, angetakiwa aje Wema. Unajua Wema alikuwa anaenda hadi pati za Wasafi.
Yes, I know.
Angetakiwa kwenda labda nani sijui nani, lakini wote hao ukiwaangalia washakuwa ma girlfriends wanasibu. Sasa watakujaje kwenye shughuli za Zuchu? Hata Zuchu mwenyewe anakataa. Ndio maana mwisho wa siku wahudhuriaji wa Zuchu wanakuwa ni vibinti binti tu vienzie, anaviitaita huko vya huko huko mtaani hivyo. Ndio. Kwa hiyo maex wa Diamond Platnumz hawawezi kwenda kuhudhuria shughuli ya Zuchu. Ndio maana unaona shughuli za Zuchu zinapwaya na zitapwaya, zitapwaya, zitapwaya tena.
Bwana
Lakini sasa sikiliza.
Kwa Wema Sepetu.
Kajala alikuwa nasibu, Wema alikuwa nasibu, Divana alikuwa nasibu, Fatuma Kitasa alikuwa nasibu, Mariam Uswazi alikuwa nasibu, mwingine alikuwa nasibu, mwingine alikuwa nasibu.
Wema alikuwa nasibu. Alikuwa sema nasibu. Nasibu. Mariam Uswazi alikuwa nasibu. Allahu Akbar alikuwa nani Lita alikuwa nasibu na wote walikuwepo.
Mnisamee jamani, mi dada alikuwa nasibu. Mnisamee jamani, mi dada.
Kujifanya wewe online TV nini nini, tena nakuja hapa kwenye online. Serikali yangu jamani, ambayo ipo sasa hivi, mimi sijui sana, ila kwa uchache wangu ninavyoviona hivi vitu vinavyoendelea kwenye hizi online hizi, naomba niwaombe tena naomba jamani, watu ambao mnajua hizi vitu wanahusika na hizi online, naomba muwatagi hapa chini. Ifike kipindi muwe na heshima. Muda mwingine tunawapa watoto zetu simu waingie huko kwenye ma internet wasome wafanye vitu. Mtoto labda ataingia Instagram mara moja anakutana na mtu ataeleweki, sijui mimi nafanya hichi ngwe. Online ndio mnakuza vitu vya kijinga. Basi kama online zipo, mnalipia vibali, mnalipia kila kitu. Kuwe na sheria serikali, hebu wekeni sheria serikali, tusaidieni sisi watoto ambao tulioamua kutafuta maisha na tunauza miguu ya kuku, tunalipa pale kodi. Mtu anapotaka kufanya interview kuwe na sehemu ya kuchukua vibali, sio mtu kalala huko kakopwa na mwanamume wake tayari yuko online. Waandishi wa habari wanamuoji. Mwandishi wa habari katoka anaenda. Waandishi wa habari sasa hivi wanaongoza kwa kukuchafua. Waandishi wa habari hao wa online wanaongoza kwa interview ambazo hazina mbele wala nyuma. Na ifike kipindi serikali mliangalie hili na wafanyiwe kazi. Wanaongoza kwa vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Kuna watoto wanatakiwa wajifunze. Wanajifunza nini watoto wetu? We Maimatha una watoto na umri wako huo, mama mtu mzima usiotafuta mswala ukasali, usiotafuta Biblia ukaenda kanisani. Kunishadodi tena mimi nitue dada. Mimi ni chambe Mswahili, ni chambe mambo ya mchezo, ni chambe mambo yote. Maimatha kwenye mambo ya wanaume koma. Ungeniingilia kwenye sekta zangu za biashara ningekufanya kama nilivyokufanya 2022. Na wewe sio mbea, ndio maana hili ulisemi. Sema, wewe si mbea wewe. Wewe sio mbea Maimatha, wewe una roho mbaya. Nyinyi mna roho mbaya. Mna husda na maisha ya watu, mna hasadi. Na ni tabia mbaya. Mnawavunja wadogo zetu ambao wanatuangalia nyuma. Online nyinyi ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hebu mkome. Kwa nini msitumie nguvu kutafuta watu online mkaposti, mkaposti, mkaelewesha maana ya amani? Tutulize nafsi zetu tufanye maisha. Umbea, umbea, huyu kamsuta huyu, huyu kalala na huyu. Mnawafundisha nini watoto wetu? Kwa nini nchi isiwe na mipaka? Mipaka yenyewe ndio hii online TV, muwe na mipaka yenu. Mtu ambaye atashikiwa maiki hivi anaoji tayari ana kibali. Ina maana hata akiongea upumbavu serikali watajua wanashirikiana naye vipi. Yule kalala asubuhi kagatwa, jamani mimi nimengatwa. Yule, kwa nini mnakuwa hivi? Sisi tuna watoto. Wewe unajua ulichokiongea kitamwathiri vipi mtoto wangu? Au nadhani mimi mbwa mbwa kama wewe? Umbwa wangu nimeuweka kwenye kutafuta hela. Mwanangu akiniuliza, mama, mbona umevaa dira hivi? Naambia mwanangu natafuta hela. Lakini sio mambo ya wanaume, kwa sababu sitokuwa na la kumwambia mwanangu mimi nikome. Tena shika adabu yako. Nichokonoe kote Maimatha. Usije ukanitia maungoni, naheshimu mwili wangu kuliko pesa.
Na kama unanichokonoa unipate, basi shika adabu yako. Mimi sio msichana wa hivyo. Kama unadhani mimi nitakuja kucheka kisa umenitembeza sijui na sitaa, nicheke nisikie raha, koma, nina maisha yangu ya kesho. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Shika adabu yako. Kuwa na hizi online nyingi isiwe sababu ya nyinyi kukosa adabu, kuoji vitu vya kipumbavu pumbavu. Jifunzeni basi kwa yule dada yetu mmoja anaitwa nani huyu dada? Tilda. Mbona mwenzio anaenda anaoji wagonjwa, anaoji nini? Nyinyi kazi yenu ni kuharibu, ni kuharibu, ni kuharibu. Mshenzi wewe mwenye husda na hasadi. Mnajitia wambea, mnaharibu maisha ya watu. Mnajitia wambea, mnafuatilia familia za watu. Sijui mwana Mwijaku kafanya hivi. Mara sijui nani nini. Mmemchokonoa chokonoa yule dada alokuaga na niliu kwenye tamthilia moja yule. Yule dada mmemchokonoa, kafiwa, mmeenda kufanya kwenye interview yake. Fiu dada watu hata alipo sasa hivi. Washenzi nyinyi, kazi kuharibu tu maisha ya wenzenu. Mimi naomba Maimatha nikome. Kama wewe ni mbea, nataka leo uongee mimi nilikufanya nini 2022 mwezi wa 8. Shuwaini wewe. Mbona uongei? Nilikufanya nini? Leo nimeamua kukuchamba kwa sababu hujanigusa ninavyotaka. Na wala hunipunguzii damu. Mimi nina watu wangu Maimatha. Pale nilikugusa kwa sababu ulikuwa chini ya kampuni ambayo ingenilipa hata mabilioni. Huko unapopeperuka Maimatha, sikugusi. Kama unadhani mimi nitakugusa, Maimatha sikugusi. Mimi sijasoma ila na akili unifikia hata utembee uchi. Komeni kuburu watu kwenye maisha yao, sijui kuburu sijui nini, kuharibu watu kisaikolojia kwenye maisha yao. Mkilishika la mtu mmelishika, mmelishika. Nyinyi hao wanaume zenu huko wasafi, nyinyi wenyewe wasafi. Ungekuwa msafi unajiamini, ungeenda kujifanyisha sajari mama mtu mzima ulokoma hadi ezi. Sipendi. Na hapa leo nimekupa kichwa cha habari. Sitaki na wewe, sichezi na wewe. Wewe na mimi sio michezo yangu. Sitaki, sitaki, sitaki nitoe. Hii leo nimeongea, nimemaliza. Ukisema fyoko, fyoko mwenyewe. Mi sina cha kupoteza. Sasa kama ulikuwa unatafuta drama, unataka ufungue magauni yako mapya, unataka uendeleze online yako, mimi nachoiomba serikali, online ziwe na mipaka. Sio kila mtu anafanyiwa interview. Mnakuza vitu vya kijinga, mnakuza vitu vya kijinga. Mnaacha kutukuza wafanyabiashara, tunapiga kelele biashara ngumu, tutangazeni. Mnakuja kukuza mambo ya kijinga jinga kila siku. Yaani mnakuza tu mambo ya kijinga jinga, mnakuza tu mambo ya kijinga jinga. Watoto wanajifunza nini? Si bora mkuze mambo ya elimu, mambo ya nini, watoto wetu wajifunze kama ni umuhimu wa elimu, umuhimu wa nini. Koma dada. Tena koma, shika adabu yako. Na adabu ikushike. 2026 sitaki, ni sitaki. Na ukianza kuongea anza na la 22.